Bwana Yesu asifiwe. Shalom. Maana yake amani. Amani. Taimba kidogo, lakini sana sana nimeambia niweze kutoa shuhuda. Haleluya. Na pia nafikiri pia sisi tunapendaga sound ambayo ni nzuri, ambayo imesitiwa vizuri, lakini naamini Mungu atatupa sound ambayo ni nzuri. Mpo hapa kwenye nyumba ya Bwana, najua Bwana atafanya jambo. Nasema mtoto anang'ara kama candlelight, ana face nzuri ya Kiafrika, kila boy, Kenyan boy, MJ wanamjua. Uzuri wake haufanani na waridi ya maua pori, sema pori, pori. Kwa ajili yake sina la kumficha, nitamwambia huo ndio ukweli, ndio ukweli, ndio ukweli tu. Moyoni mwangu mi yu mgeni mashuhuri, akiwa mbali tu naumia moyo. Oh, enzi nasema oh, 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 mimi natamani nimwone kwa mara nyingine tena. Oh, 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 mimi natamani nimwone kwa mara nyingine tena. Haleluya. Lakini kwa sasa sipo huko. Bwana Yesu amenibadilisha. Na nafikiri hata kama ni wewe pia ukipata neema hii ya Bwana yetu Yesu Kristo itakufikisha pale ambapo unatakiwa ufike. Cause nilifanya nyimbo nyingi, kuna wasanii wengi sana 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 katika Tanzania hii nimeweza kufanya nayo music, ikiwemo hawa ambao wanafahamika na wengine pia. Mimi naweza kusema pia niliwa inspire wao kuweza kuwepo katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Haleluya. Kuna mtu kama kwa sasa hivi ni marehemu, anaitwa marehemu Mangwea, yule tuliweza kufanya naye kazi. Kuna mtu kama AY, kuna waziri sasa hivi ambaye yuko bungeni Mwana Fa, kuna kazi nimefanya naye. Kuna mtu anaitwa FidQ, nimefanya naye kazi. Kwa hiyo ni watu wengi sana ambao nimeweza kufanya nao kazi. Lakini kuna kazi moja ambayo niliwahi kufanya pia na mtu mmoja ambaye anaitwa Inspector. Yeye ni kama gospel pia ilimgusa. Tulisema huo wimbo, kuna msanii mmoja anaitwa Mheshimiwa Temba, yeye aliimba Mwaka wa Shetani. Sasa baada ya Inspector kusikia vile akasema, mwaka wa shetani kivipi? Hakuna mwaka wa shetani. Kwa hiyo baada alipofikiria hiyo idea hakuna mwaka wa shetani, akasema nimshirikishe nani? Akanichagua mimi. Na mimi ni mtu pia ambaye aliwahi kuni-inspire kipindi hicho bado sijaingia kwenye Bongo Flava, ambapo kipindi hicho aliimba wimbo wao mmoja anasema, wewe ndiwe sali wangu wa moyo, waziki na faraja mpenzi kaza roho, ingawa yatasema mengi midomoni mwao, si wajali wao. Kwa hiyo nilifurahi pia kufanya naye kazi, lakini baada ya kuvutiwa na wale watu sasa na mimi nikajikuta kile kipaji ambacho kipo ndani yangu, nikasema ngoja sasa nihamie kwenye na mimi nifanye mziki wa Bongo Flava. Kwa maana hiyo nikaanza safari ya mziki wa Bongo Flava. Kipindi hicho nipo Songea, nilikuwa nasoma shule moja ya VETA. Mimi ukiacha hiki kipawa ambacho Mungu amenipa, nilisomea ufundi wa welding, kuchomelea. Kwa hiyo wakati nipo shule, natoka shule, kuna sehemu nilikuwa napita, kulikuwa kuna ukumbi ambapo walikuwa watu wana rap, wanatumia kipindi hicho tunatumia zile tape. Unachukua tape alafu mle ndani ya tape kunakuwa na zile instrumental. Kwa hiyo unaenda unachagua instrumental ambayo inakufaa, unampelekea DJ, then unapewa mic alafu unakuwa unaimba. Haleluya. Kwa baada ya kuanza kuzoea ile, watu wakaona kwamba wewe mbona una talent, kwa nini usiende Dar es Salaam kufanya muziki? Kwa hiyo nikaanza safari kutoka pale kuja Dar es Salaam. Dar es Salaam nikaingia katika makundi ambayo pia ni ya vijana wenzangu, tukatengeneza kundi la kwanza lilikuwa linaitwa Biz Mob, lakini halikufanikiwa kusimama. Baadaye nikaja nikakutana na kundi ila wakali kwanza kuitwa, tulikuwa tunaitwa Free Stars. Tunaitwa Free Stars. Lile kundi nalo halikudumu sana sababu kila mmoja alikuwa anakwenda shule. Ikafika, ilikuwa ni kwa 2005 ile tulipokutana. Nilikutana mimi, Makamua pamoja na Joslin, ambapo kulikuwa na studio moja inaitwa Midman Record. Pale Midman Record ndipo nilipokutana mimi na Makamua pamoja na Joslin, ambapo Joslin alikuwa anafanya wimbo wake ulikuwa unaitwa Perfume. Anazimika na yangu perfume, sisi tu bwana kama hivyo. Kwa hiyo toka pale nikawasikiliza, mbona nyie kama katika kujaza hii chorus kama bado kuna sauti zinakosekana. Wakaniuliza sauti gani, nikawaja. Baada ya kujua huyu jamaa anajua kitu, kwa nini tusifanye kundi? Ndio tukaunda ile Free Stars, lakini baadaye ikaja ikawa imefifia. Tukaja tukakutana tena MJ Record. Baada ya kukutana MJ Record pale sasa ndio likaunda kundi la Wakali Kwanza. Na siku ya kwanza na ufanya ule wimbo wa pale MJ Record, ambapo tulikuwa mkataba pale miaka kama miwili hivi. MJ Record kampuni yake ilikuwa inaitwa Cash Flow Entertainment. Kwa hiyo tukawa tumepewa mkataba wa miaka miwili. Kwa hiyo ndipo kundi pia la Wakali Kwanza lilipoanzishwa, ambapo ndipo nilipofanya pia wimbo wangu wa kwanza ulikuwa unaitwa Sifai. Anasema mimi sifai, na anasema hanitaki, na anasema sina hadhi, mimi. Ndio ulikuwa wimbo wangu wa kwanza, na nakumbuka ulichukua pia tuzo katika Kilimanjaro Music Award mwaka 2007. Kwa hiyo toka pale kundi ndio likaanza kukomaa, kukomaa na kukomaa na kukomaa. Baadaye ndio tukaja tukaanza kufanya pia wimbo ambao unaitwa Natamani, ambao pia 2008 kwenda na 9 tukachukua tena tuzo ya wimbo bora wa R&B kutoka katika kundi la Wakali Kwanza. Sasa hiyo ni kuizungumzia tu ni habari ya muziki. Kwenye dhambi nilianza kuingia toka naanza ile kufanya Sifai, kwa sababu ndipo nilipoanzia kunywa pombe. Mimi kitu ambacho kilikuwa kikinisumbua sana ni namna ya kuacha pombe. Kiukweli, pasipo neema ya Bwana wetu Yesu Kristo huwezi ukatoka. Kwa nguvu zako mwenyewe huwezi ukatoka hata kidogo. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa natamani niache. Naweza nikakaa wiki, rudi tena. Unavumilia, unakaa mwezi. Sasa hiyo ndio unajiona da, kweli nimepiga hatua. Lakini natokea bwana kuna show sehemu fulani. Sasa unakuta marafiki na watu ambao unakaa nao ni jamii ya watu ambao wanakunywa. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuepuka. Kwa hiyo pia kitu kingine ambacho mtu unaweza kuweza kushinda kishawishi cha unywaji pindi unapokuwa umeokoka ni kutokurejea katika yale makundi ambayo umeyazoea. Anza urafiki na watu wapya, kwa sababu unapookoka Mungu anakuwa anakupa marafiki wapya, watu wa hatima yako. Haleluya. Kwa hiyo nilianza kidogo kidogo, nikaanza nusu glasi, baadaye ikaja chupa nzima, chupa nzima, chupa moja na nusu, chupa mbili, chupa tatu, matokeo yake baadaye nikaja kuwa gari sasa ambalo lina lazima lijazwe tenki ndipo liweze kwenda. Haleluya. Pombe linipeleka mpaka ikafika wakati sasa nikawa siwezi kulala bila kunywa. Na kupitia hiyo hiyo pombe pia iliweza kunikosesha vitu vingi, ikiwemo pesa, ikiwemo pia familia yangu pia ilikuja nikatengana nayo. Ni vitu vingi. Kwa hiyo ilifika stage mpaka nikawa nakunywa pombe ambazo hata ni chafu. Alimradi nipate nini? Wanasema steam au kutoa loki. Wale wanywaji wanajua. Wanasema kutoa loki. Ikifika asubuhi saa 12 tayari nishaenda kuliwasha gari. Ikishafika saa 4 tayari nina faida ya kutosha kichwani. Lakini ashukuriwe Mungu sasa hivi usingekuwa unaniona hivi. Nilivyokuja mara ya kwanza na sasa hivi unavyoniona ni vitu viwili tofauti. Ni vitu viwili tofauti. Niliokoka mara ya kwanza nikaanguka. Hii nawatia moyo wale watu ambao pia walishawahi kuokoka na wanatamani wakaanguka, wanatamani tena kumrudia Mungu. Wasiofie, kwa sababu hakuna safari ambayo utatembea pasipo kujikwaa. Kwa hiyo mimi naweza kusema nilijikwaa na nikarudi nyuma na kuangalia ni wapi nilipojikwaa. Haleluya. Neema ya Bwana Yesu inatakiwa kuiwahi kabla haijaondoka. Itakapoondoka utamtafuta Mungu kwa nguvu zako mwenyewe. Na sijui kama utaweza itakapofika ile habari ya kukatwa kidole, kukatwa sikio. Unamfuata huyu Yesu au umekatwa sikio? Unamfuata huyu Yesu mpaka ukubali, yani vitolewe vyote. Usisubiri wakati huo, ni wakati huo wa neema kumpokea Kristo, kubatizwa, kufundishwa kutoka katika giza, alafu then unapoingia katika nuru na wewe uwe ile nuru ya kuwatoa wale ambao wapo gizani. Sasa nilifikaje hapa?
Baada ya kuanguka, ilifika wakati nikawa nimekata tamaa kabisa. Nikawa nakunywa hata mpaka hizi pombe sasa za kienyeji, yani nafuata mpaka pombe ya shilingi 500. Kwa sababu kubwa siwezi kununua, na kichwa kinahitaji kikae na salio. Simu inahitaji ikae na salio. Sasa nafanya fanyaje? Unaangalia ile rahisi. Nilikunywa mpaka banana, gongo, bangi mimi nishawahi kuvuta pia, naona. Kwa hiyo ni vitu vingi, yani ile kiu inakufanya dhambi, tuseme inakufanya uwe unaendelea tu kufanya na kufanya na kufanya pasipo kujua unaelekea wapi. Jana wakati baba ananipigia simu majira ya saa 7 usiku, nilikuwa nimelala kwa ajili ya kujiandaa na session ya kule makao makuu. Mimi nilijua kwamba nitaamkia makao makuu pale kwa ajili ya kufanya huduma, lakini baba akawa amenipigia simu usiku. Kwa wale walikuwa wanasikiza redio nafikiri walisikia. Nikasema inabidi ti baba kwa sababu ndio baba yangu na inatakiwa nijiandae wakati unaofaa na wakati usiofaa. Wakati wote unapotaka kutumwa kwenda sehemu iwe vitani, inatakiwa uwe umejiandaa. Haleluya. Nikasema nitafika na namshukuru Mungu nimefika. Kwa hiyo sasa nikawa nimekunywa na kunywa na kunywa, ikafika saa wakati watu wamenichoka sasa. Unapata mtu anakuweka unakaa kwake, lakini kulingana na tabia za pombe ambavyo unakuwa unaendelea nazo, unakuta mtu anaamua na kufukuza. Nikafukuzwa sehemu ya kwanza, nikaja nikafukuzwa sehemu ya pili, sehemu ya tatu. Sasa nikasema sasa maisha, yani nikawa naona kama mbele sasa sioni, nyuma sioni, kushoto kulia kote sioni, nafanyaje hapo? Wazo likanijia kwamba nirudi nyumbani. Na mimi ni mtoto wa kwanza katika familia yetu, ni mtoto wa kiume. Wadogo zangu wote watatu ambao wananifuata wote ni wa kike. So mimi ni kijana wa kwanza katika familia yetu. Kwa hiyo pia nafikiri unaweza ukatambua kuwa shetani pia anaangalia watu fulani wapo katika familia. Watoto wa kwanza au ukiwa peke yako kwenu huwa unapigwa vita sana. Kwa hiyo nikasema ngoja nirudi nyumbani. Wakati huo nimeanguka, sikuwahi kupigiwa simu na mchungaji yoyote labda ambaye aliwahi kuniona na akasema njoo. Kuna baadhi pia wachache tu walikuwa wanasema wewe okoka, wewe okoka, okoka, lakini hawakujua kwamba nilikuwa sikuwahi kuwapa story kwamba niliwahi kuokoka. Basi nikaamua kufunga safari kurudi nyumbani. Na kurudi nyumbani nilimuomba nauli ndugu yangu, nikamwambia ndugu yangu, mimi sina nauli, sina kitu. Hapa nilipo sina sehemu ya kukaa. Sasa pombe ukiizoea mwisho wa siku inakuaibisha. Wanasema mazoea hujenga tabia, na ile tabia ikishakomaa matokeo yake inakuwa ni kawaida. Haleluya. Sasa kuiondoa ile kawaida alafu urudi katika ile hali yako ya mwanzo, hapo ndio inakuwa ni shughuli. Ukimwambia mtu sasa hivi kwa nini hutaki kutoka kwenye dhambi, ni kwa sababu tayari ile dhambi imeshamkamata. Kwa hiyo anafikiria da, sasa nikitoka pale itakuwaje? Mwingine anafikiri kuokoka ni kwa ajili ya mtu fulani. Hapana, kuokoka ni kwa ajili yako wewe mwenyewe. Usiangalie fulani atanisemaje, baba yangu atanisemaje, dada yangu atanisemaje, rafiki zangu watanionaje. Lakini ukiamua kutoka moyoni mwako, ukiamua kiukweli toka moyoni mwako na ukasimama, wale watakufuata, watasema da, kweli jamaa amebadilika sasa hivi. Hata ikiwa kuna mtu ambaye unaishi naye ndani kwako au nyumbani kwako, awe mmeo au mkeo, ikiwa umempokea Kristo then ukaishi yale matendo, matendo yako wewe yatambadilisha yule mtu.